Yo, ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Mimi naitwa Deco B na kusanua na story ambayo inamuhusu Baba Levo pamoja na Mwijaku. Hao wote wanasifika kuwa ni machawa ambao ni Pro Max, na katika jambo lako ukiwaalika lazima pia liende. Tukumbuke kuwa siku mbili zilizopita Mwijaku naye aliitwa katika jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na vitu kama hivyo. Siku ya jana Mwijaku aliachiwa kutoka rumande, na alivyoachiwa kutoka rumande alihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari wakamuuliza maswali mbalimbali, na moja kati ya swali aliloulizwa Baba Levo kumuita kichwa mviringo. Baada ya Mwijaku kuambiwa Baba Levo alimuita kichwa mviringo, Mwijaku alipaniki sana na kusema kuwa mke wa Baba Levo alienda South Africa kwenda kujiuza, na pale alivyorudi ilibidi Mwijaku akamwombea msamaha, ndio wakaendelea kuishi pamoja. Kwa hiyo akasema kuwa Baba Levo anaishi na malaya. Baada ya video hizo kuanza kutrendi, Baba Levo naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametema povu kinomanoma. Posti ya kwanza kabisa aliyoposti Baba Levo aliposti kwa kuandika kuwa mdogo wangu kichwa mviringo, nimeona unamuongelea my wife. Akaendelea kuweka viemoji vya kucheka. We mkeo atakuletea mimba ya bosi wako wa kago, maana umejaribu kumhamisha kazi ya amii kwenye kago ya Waarabu, kagoma kuacha kazi kwenye kago ya bwana yake. Baada ya kuposti posti hiyo, Baba Levo ameposti posti nyingine masaa machache aliyopita, akasema kuwa kichwa mviringo akijibu mniambie. Akaendelea kuweka viemoji vya kucheka. Mimi ndio babake, asinijaribu. Anajijua ameua malaya alafu anaanzisha vita. Ebana, hii ni vita ambayo inaendelea kati ya Mwijaku na Baba Levo baada ya lile sakata la Mwijaku, na imefikia pabaya zaidi kuanza kuwahusisha pia wake zao. Mwijaku anamuita mke wa Baba Levo malaya, lakini pia Baba Levo anasema kuwa mke wa Mwijaku anafanya kazi kwenye kago ambayo ni ya mume wake. Je, hao wote tunawatambua kuwa ni vijana ambao ni wahamasishaji, lakini pia ni kioo cha jamii kwa sababu ni wasanii. Hii ina fundisho gani kwa watu ambao wanawatazama? Imekaaje? Pia unaweza ukanidondoshea comment yako pia hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe. Hii ni Kiswahili TV.
Yule si chawa, mimi siwezi kuongea.
Alafu amekuta kichwa mviringo. Hivi ni kweli?
Sasa Mapua, ngoja, mimi siwezi kushindana na mtu. Mapua, mkeo alienda South Africa, muulize mkeo South Africa alienda kufanya nini? Mimi ndio nilimwombea msamaha. Yaani wewe una mke anakwenda kujiuza South Africa, alafu anafeli maisha, unamchukua unamrudisha ndani, una akili? Muulize wewe sasa, mimi ndio nakwambia, mimi ndio nilotengeneza video ya msamaha wa kwanza.
Wewe unapingana nini?
Muulize Mapua, mke wako South Africa alifuata nini? Kamuulize hivyo. Alafu akupa jibu, nifuate mimi. Mwambie mke wako wakati ameondoka, wakati una kashfa ya kimada, mke wako akachukua mtoto wake akaondoka akaenda South Africa. Mtoto tulimfuata Dodoma mimi na yeye. Mtoto wake tulimfuata Dodoma mimi na yeye. Nikamwambia mchukue mtoto mlee. Mke wake alikuwa South Africa. Muulize South Africa alikuwa anafanya nini?
Hivi swala sawa sawa.
Mapua. Muulize kwanza, muulize hapo kwenye kamera. Mapua, mke wako South Africa alienda kufanya nini? Na baada ya kufeli.
Umeniwakilisha, umeniwakilisha.
Muulize mwandishi, usinivuruge.